Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitaomba nisomewe maandiko na ningependa tuangalie kitabu cha Methali, kitabu cha Methali. Waweza nipunguzia sauti tafadhali? Yeah. Methali 15 mstari ukiwa ni wa 3.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Methali 15 mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakiwaangalia waovu na wema. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakiwaangalia waovu na wema.
Yeah. Haya, hivyo ndio macho ya Mungu yanaenda. Macho ya Mungu yako kila mahali. So hata hapa tuko, macho ya Mungu yako, na Mungu anasema macho yake yako kila mahali. Kila mahali inamaanisha hapa tuko, macho yake yako pia. Manake hapa ni mojawapo ya pale mahali ambapo maandiko yanasema macho ya Mungu yako kila mahali. So kila mahali niko, yafaa nijue, yafaa ujue kwamba macho ya Mungu yako hapo. Kama macho ya Mungu yako hapa, ni nini nafanya? Na ni kwa nini macho ya Mungu yako kila mahali? Ina maana macho ya Mungu yako kila mahali yakiwa yanaangalia, yanatafuta nini kila mahali? Tuangalie kitabu cha Yohana, Yohana 4. Macho ya Mungu yako kila mahali, yanatafuta nini? Yanamtafuta nani? Yohana 4 mstari wa 23.
Yohana 4 mstari wa 23, nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Lakini saa yaja, tena roho ipo, ambapo wale waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndiyo Baba anawatafuta. Lakini saa yaja, tena ipo, ambapo wale waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndiyo Baba anawatafuta.
Ya, macho ya Mungu yako kila mahali kwa sababu kuna watu Mungu anatafuta. Je, wewe ni mmoja wao? Je, mimi ni mmoja wao? Macho ya Mungu yako kila mahali, yanatafuta nini? Mungu anasema katika Yohana, anasema anatafuta watu watakaomwabudu. So macho ya Mungu yako kila mahali. Aidha ni Ulaya yako, aidha ni Afrika yako, aidha ni kwa watu kuna watu wengi wako, aidha kuna mahali kuna watu wachache, macho yake yako. Lakini sasa kile kitu ambacho afaa nijue katika moyo, Mungu macho yake yako kila mahali, yanamtafuta nani? Yanatafuta mtu atakaye mwabudu katika roho na katika kweli. Hao ndio Mungu anatafuta. Je, wewe ukikaa kama mimi nikikaa, na najua macho ya Mungu yako kila mahali, hii ndio inafaa iwe himizio, hii ndio inafaa iwe msukumo katika moyo wako na msukumo katika moyo wako, kwa sababu Mungu atatafuta mwingine yule ambaye muabudu katika roho na katika kweli. Weza rejelea tena tafadhali 23.
Yohana 4 mstari wa 23, kwa uwezo wa Mungu nitasoma. Lakini saa yaja, tena ipo, ambapo wale waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndio Baba anawatafuta.
Watu wanaoabudu namna hii ndio Baba anawatafuta. Mungu atafuti tu kanisa, Mungu atafuti tu washirika, Mungu atafuti tu wachungaji, Mungu atafuti tu wainjilisti, Mungu atafuti mtu ambaye anajulikana katika tu mwili. Mungu anatafuta mtu ambaye atamwabudu katika roho na katika kweli, mtu ambaye atakaa katika njia za Mungu na mwenendo wa Mungu. Ni katika njia gani? Tuangalie pia kitabu cha Luka, Luka 1. Luka 1 tunaweza angalia 70, 75.
Kitabu ni cha Luka 1 mstari wa 75, nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Katika utakatifu na haki mbele zake siku zetu zote. Luka 1:75. Katika utakatifu na haki mbele zake siku zetu zote.
Ya, katika utakatifu na haki siku zetu zote. Hao ndio Mungu anatafuta. Mungu anatafuta watu ambao watakaomwabudu katika roho na kweli na katika utakatifu na katika haki siku zetu zote. Waweza anza mstari wa 74.
Luka 1:74 inasema, kutuokoa kutoka mikononi mwa adui zetu, tupate kumtumikia yeye pasipo hofu, katika utakatifu na haki mbele zake siku zetu zote.
Ya, tupate kumtumikia Mungu. Hatumikiwi katika dhambi. Mungu hatumikiwi katika uovu. Eti naenda kidogo nafanya uzinzi, alafu narudi namtumikia Mungu. Mungu hapatikani mahali hapa.
Amen.
Naenda kidogo nafanya ushirati, alafu naja Jumapili nimevaa nguo nzuri, alafu naja nampatia Mungu moyo wangu. Mungu anasema hapo hapatikani. Macho yake yanazunguka kila mahali, kila kanisa, kila kusanyiko, kuwatafuta kina nani? Watu watakaomwabudu katika njia gani? Katika njia ya roho na kweli. Njia ya roho na kweli inafunuliwa tena zaidi katika utakatifu na katika haki, si katika dhambi na maovu. Yesu anasema anaenda kuandaa mahali. Yesu alipotoka hapa alisema anaenda kuandaa mahali. So mimi hapa nijiulize, huku mahali ambapo Yesu ameenda kuandaa, naenda na nani? Niko na nani? Yeye anaweza sema niko na mke wangu, lakini nikashangaa mimi nimeenda, mke wangu amebaki. Naweza sema mke wangu anaweza sema yuko na mimi, ashangae mimi nimebaki, yeye ameenda. So katika hii safari, kwanza kabisa unafaa ujue uko peke yako. Hiyo ndio inafaa ujue. So chochote ambacho utafanya kule nje, nisiseme niko katika kanisa ambao watu wako kiroho sana na maombi ya mtumishi atanisaidia.
Yeah.
Kweli atakusaidia, lakini kuingia paradiso, Mungu anasema lazima uwe mtakatifu na uishi maisha matakatifu, na matendo yako yaendane na kile ambacho umepokea kwa Kristo Yesu.
Yes.
Mchungaji atakuombea, Yesu, kanisa itakuombea, lakini usiogelee kwa dhambi ukitarajia kanisa ikuombee uingie paradiso, haitawezekana.
Yeah. Amen.
So lazima usimame wewe mwenyewe kwanza na nafsi yako na neno la Mungu, na nijipime kila siku na neno la Bwana.
Amen.
Yesu anasema anaenda kuandaa mahali. Hapa mahali ni wapi? Acha tuangalie, ni Yerusalemu mpya, yes. Na kuna vitu ambavyo havitaingia. Kuna watu wako kanisani na hawataingia katika Yerusalemu mpya, hata wachungaji, hata wainjilisti, hata wale ambao wanajiita manabii wa siku hizi. Manake kama wanaishi maisha machafu hawataingia kwa sababu ni wachungaji ama ni walimu ama ni wainjilisti ama ni viongozi ama ni washirika ambao wamekuwa wakiosha kanisa wakifanya kazi hizi zote. Mungu anatafuta watu ambao wataishi maisha masafi, watatubu dhambi, waachane nazo na waamini Kristo na waishi maisha masafi mpaka mwisho wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuangalie Yohana 14. Na nashukuru Mungu baadhi ya vitabu vimesomwa hapa. Yohana 14 mstari ni wa pili.
Yohana 14 mstari wa pili nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, naenda kuandalia makao. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, kama sivyo ningeliwaambia, naenda kuandalia makao.
Ya haya ni maneno ya Yesu Kristo. Yesu anasema anaenda kutuandalia makao. Yesu anasema anaenda kutuandalia makao. Yesu hajawahi danganya. Neno limesomwa hapa kuhusiana na Mungu. Mungu ni mwaminifu, Mungu hadanganyi. So Yesu ndani yake kuna roho wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. Yesu ni neno, Yesu ni Mungu, na kuna Mungu Baba pia. Yesu ni mwana. Yesu anasema naenda kuandalia makao. Yesu hajawahi kudanganya. So Yesu akisema naenda kuandaa makao, kweli ameenda kuandaa makao. Na makao yako kweli. Lakini shida itakuwa nani anaingia katika haya makao?
Kabisa.
Nani anaingia katika haya makao?
Yes.
Yesu hajadanganya, makao yako. Lakini shida ni mimi na wewe tukae chini tujiulize, makao yako tayari. Yesu amesema nimeenda kuandaa. Miaka 2000 tayari imepita. Hasemi naenda kujenga makao yako, anasema naenda kuandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini swali linarudi kwa wanadamu.
Yeah.
Kila mmoja ajiulize, haya makao ambayo Yesu ameenda kuandaa, hawezi danganya, ni akina nani wanaingia katika hayo makao?
Now. Yes.
Ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, na ni akina nani kwanza hawaingii?
Mm.
Hawa hawaingii. Hawa tutawasoma. Lakini kabla tuwasome, acha tuangalie Ufunuo 21 mstari wa 23.
Samahani, waweza soma Ufunuo kwanza 21, tunaweza anza mstari wa 23 ni sawa.
Ufunuo 21 mstari wa 23 inasema, ule mji hauhitaji jua wala mwezi kuuangazia, kwa sababu utukufu wa Mungu ndiyo nuru yake, na mwana-kondoo ndiye taa yake. Ule mji hauhitaji jua wala mwezi kuuangazia,
Yeah, huo mji hauhitaji.
Jua wala mwezi kuuangazia, kwa sababu utukufu wa Mungu ndiyo nuru yake, na mwana-kondoo ndiye taa yake.
Ya, hivi ndio Mungu anasema huo mji ni gani? Ni mji Yerusalemu. Si Yesu hajashindwa kuandaa mji. Ufunuo 21 ukipata muda isome yote, utaona mji unatayarishwa kama bibi harusi, ni Yerusalemu mpya. Waweza soma pia mstari wa kwanza, wa pili, samahani, mstari wa pili, Ufunuo 21:2.
Ufunuo 21 mstari wa 2 nitasoma. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe.
Bwana Yesu asifiwe. Huu mji ni Yerusalemu mtakatifu. Yesu anasema kwa maandiko anaenda kuandaa mji, na mji tayari tuwaona kwa Ufunuo 21 mstari wa pili, Yerusalemu mpya, Yerusalemu takatifu. Haiwezi ingia wenye dhambi hii, haiwezi ingia washerati, haiwezi ingia wazinzi, haiwezi ingia watu ambao wanaishi maisha machafu, watu wanaweka imani yao kwa waganga, haiwezi ingia huu mji.
Yeah. Yeah.
Mungu anasema ni Yerusalemu takatifu. Yesu hawezi kumwaga damu apigwe misumari alafu ajenge mji ambapo kutaingia wezi. Hawezi fanya hivyo Yesu. Lazima wawezi watubu dhambi zao, lazima waoshwe, lazima watengwe nayo maisha machafu, waamini damu ya Yesu Kristo, waishi maisha matakatifu. Yesu hakumwaga damu kwa sababu ya wazinzi na washerati.
Yeah.
Alimwaga kwa sababu ya wazinzi na washerati, watoke kwa uzinzi, watoke kwa usherati, kwa kukiri na kutubu na kuacha na kuamini damu iliyomwagika, waoshwe, waishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu, na maisha ya kutubu, kugeuka tu kutoka kwa uovu wote.
Amina.
Yerusalemu ni takatifu, na huu ndio mji Yesu Kristo ameenda kuandaa. Ya mstari wa 27 hapo hapo.
Ufunuo 21 mstari wa 27 nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Ya, Mungu anatupatia hakikisho. Yesu anatupatia hakikisho kwamba hakuna kitu kichafu kitaingia huko. Hakuna kitu kichafu kitaingia huko. So tuwe na uhakika, nikija kanisani kwanza, yafaa niwe na uhusiano na Mungu.
Amen.
Wewe uwe na uhusiano wako na Mungu, kwa sababu kuingia ule mji lazima uwe msafi. Kuingia ule mji lazima uwe mtakatifu. Kuingia ule mji lazima wewe umekutana na toba katika maisha yako na umegeuka kutoka kwa vyote kabisa na ukaachana navyo na ukavichukia na moyo wako wote, na ukaamini Kristo na ukaishi maisha masafi. So nikikaa kanisani najua hapa niko, na pia nikiondoka naingia kwa ule mji. Lakini nisikae kanisani hapa niko, lakini kwa mji nikosekane. Ya, watu wengi wanaishi hivyo na shetani anawadanganya waishi maisha machafu huko nje, alafu waja kanisani. Kuingia kanisani unaweza ingia mara elfu. Na wale watu waendi kanisani kwanza wako mahali pabaya zaidi. So mimi na wewe tuko mahali pazuri kwa sababu tumechagua kanisa kwa uwezo wa Mungu. Na sasa kando na kanisa pia lazima tujue kuna mahali ambapo hakuingii kitu kichafu. Na marekebisho ni hapa, toba ni hapa, kugeuka kwa dhambi ni hapa, kumwamini Kristo ni hapa, kuishi maisha matakatifu ndani ya kanisa. Huo ndio mwito wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nani hawataingia? Naona bado kama dakika 3 hivi. Nani hawataingia? Hawa watu hawataingia.
Kabisa.
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Amen.
Wagalatia 5 mstari wa 19 nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Hawa ndio wale hawataingia. So nijitafute, niko wapi? Je, napatikana hapa? Na kama napatikana, nafaa nifanye nini? Yafaa ukiri uovu huo mbele za Bwana na uachane nao. Utubu. Kutubu ni kuacha dhambi na kuacha makosa na kugeuka kabisa kutoka kwa hilo kosa, si kuendelea tena na hayo makosa. Hawa watapatikana kwa huo mji.
Wagalatia 5 mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati.
Usherati hatapatikana katika huu mji. Mtu ameoa na acha ndoa yake, anashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa. Huu ni usherati na Mungu hataki. So unaweza kuja kanisani mara elfu. Si vibaya kuja kanisani, lakini kuwa kanisani kama msherati ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kusipatikane msherati katika kusanyiko hili la hapa. Na kama amefanya hivyo, basi Mungu anampa nafasi akiri mbele za Bwana, atubu, awache na asiendelee tena. Msherati, mzinzi. Mzinzi ni yule hajaolewa lakini anashiriki tendo la ndoa. Tendo la ndoa liliwekwa kwa wanandoa peke yake. Kama una ndoa, usishiriki tendo la ndoa. Omba Mungu akupatie mtu, alafu ushiriki tendo la ndoa ukiwa katika ndoa. Mtoto ambaye anashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa hataingia huo mji. Hivyo ndio Mungu anasema. Awe ni mchungaji, awe ni mwalimu, awe ni mwinjilisti, Mungu haheshimu mwanadamu. Next.
Uchafu,
Watu ambao wanaishi maisha machafu. Next.
ufisadi,
Wafisadi hawataingia huu mji.
ibada ya sanamu,
Watu ambao wanainamia sanamu aidha za Maria hawataingia huo mji. Ukiwaona warekebishe. Hakuna mtu anainamia sanamu ya Maria anaingia paradiso, haingii huo mji. Yesu hakumwaga damu tuinamie sanamu ya Maria alafu tuingie paradiso. Hakuna mtu ambaye anainamia sanamu ya Maria anaingia paradiso. Hakuingii kitu kichafu, na Mungu ameweka kwa maandiko.
uchawi,
Uchawi, watu ambao wanaweka imani yao kwa waganga hawaingii katika huu mji msafi, mji mtakatifu. Kama nimewahi kushiriki, Mungu anataka nikiri, niuache iwe mwisho, niamini kazi ya Yesu, damu ya Yesu inioshe, nianze maisha mapya na nisirudi tena huko, nisonge mbele. Next.
uadui,
Watu ambao hawasamei, nashukuru Mungu. Kuna mtu ameshiriki, neno lilihubiriwa, moyo wake ukafunguka, akasamea. Watu ambao hawasamei wengine hawaingii katika huu mji. So hiyo ni hatua ya kwanza ya kusamea, na aendelee kukaa katika maisha haya, aendelee kupandwa katika Kristo Yesu. Next.
ugomvi,
Wagomvi hawaingii, wivu, wenye wivu hawaingii, wenye hasira hawaingii, wenye fitina hawaingii, wenye faraka hawaingii, wazushi hawaingii, wenye husda hawaingii, walevi hawaingii, walafi hawaingii.
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Mambo mengine yanayofanana na hayo
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
na waonya. Mungu anatuambia, anatuonya kama vile alivyokwisha tuonya kabla.
kwamba watu watendao mambo kama hayo
Watu wanaotendayo mambo ambayo yametajwa
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. So Mungu ameweka line kabisa, hawataurithi. Ya toba ni kugeuka. Ikiwa namalizia Ezekieli 18 mstari wa 30. Kama umeishi maisha hayo, kuna matumaini. Si matumaini ya kuendelea. Kama kuna uovu nimekuwa nikiendelea nao, Mungu anakuambia utubu. Ezekieli 18, toba ni hiyo. Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31.
Ezekieli 18 mstari wa 30 nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo, e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote.
Tubuni. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote. Mungu hajasema nusu. Kutubu ni kama nilikuwa nafanya makosa, nageuka kutoka kwa haya makosa yote. Yote ni kuacha kila kitu. Si kusema nimetubu usherati naendelea na chuki. Si hivyo. Nimetubu chuki naendelea na hasira. Hizi si toba. Nimekuja nimelia, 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 lakini naendelea. Sunday nalia, on Friday niko kwa dhambi zile zile. Hii haijawahi kuwa toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa hizo dhambi na kuachana nazo kwa uwezo wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio toba ya kibibilia. Endelea.
Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Dhambi huwa ni anguko la mwanadamu asipotubu. Magonjwa ni anguko ya wanadamu wasipotubu. Lakini wakitubu, Mungu anaondoa dhambi na anaondoa magonjwa, wanakuwa wenye afya ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Next.
31 inasema, tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda.
Mungu anasema tupilieni mbali. So toba yahusisha pia kutupilia mbali. Kama nilikuwa mlevi na tupilia, si eti nimeacha tu kulewa, lakini nimetupilia mbali mpaka pombe na marafiki wa kulewa ambao wananishawishi kulewa. Ikiwa nilikuwa na uhusiano wa kimapenzi, toba ni kuachana naye, na si kuachana naye tu, bali zile picha tulipigwa naye ni kuzichoma na kuzitoa na kuzitupilia mbali. Hii ndio toba.
Hii ndio toba ambayo Mungu anaita toba. Toba ni kuacha kabisa lile kosa ambalo tumekuwa tukilifanya. Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa Yesu Kristo akamweka msalabani. Yohana 16, Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni wewe. Mungu alikupenda kweli. Mungu alinipenda kweli. Mungu akadhihirisha upendo wake kwa kumtoa Yesu Kristo. Mali uovu wetu wote tumeufanya, Mungu akauchukua akauweka kwa Yesu Kristo na akahukumu. Yesu akiwa msalabani ni alama ya kwamba mwanadamu hafai tena kuishi maisha maovu. Hafai tena kuishi yale maisha alikuwa akiishi kabla ya wokovu. Ndio maana Yesu anawekwa msalabani. Yesu akipigwa misumari ni uzinzi wangu na wako, ni usherati wetu ambao tumefanya, ni chuki zetu ambazo tumefanya, ni mbegu ambayo tumerithi kutoka kwa Adam tangu tumboni. Mungu akazishughulikia kwa mwili wa Yesu Kristo, ili baada ya mauti ya Kristo tuzikwe pamoja naye na tufufuliwe pamoja naye katika upya wa maisha, tuishi maisha mapya ndani ya Kristo Yesu, si ya kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuombe. Kushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, asante kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umepatiana. Mungu, asante kwa watumishi wako. Kwanza nazidi kushukuru, maanake inagharimu tu neema ya nafasi kama hii Bwana. Lile ambalo umelipanda Bwana, wacha likafanye kazi, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Wakati mwingine mi napenda kuwa na kalamu na kitabu. Amen.